Waalikwa, habari za jioni.
Salama, shikamo dokta.
Kwa wakubwa zangu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Sawa.
Kwa vijana wenzangu, habari za muda huu.
Salama kabisa daktari.
Aliyoko mbele yangu ni mhasibu wa familia yangu, mke wangu, nesi wangu napopata matatizo.
Ehe. Wewe ngoja kwanza. Umesikia ni nesi wake anapopata matatizo. Sasa wewe kachukue mwanamke wako huyo anashindaga saluni mdomo. Hey. Bwana harusi, hebu msogelee mke wako kwanza. Sogea. Ehe, namna hiyo. Sasa naomba rudia huo utambulisho vizuri kabisa. Sawa? Bibi harusi ukiwa unatambulishwa na wewe legea kama umekesha kwa Mwamposa. Twende kazi bwana harusi.
Mpo tayari kumjua bibi harusi?
Tupo tayari dokta, wewe tu ndo unatuchelewesha.
Napenda kumtambulisha mke wangu
Tucheke kidogo, leo ni siku ya furaha, cheka. Cheka jamani. Tuendelee.
Grace John Mlyambati. Napenda nitoe historia fupi ya mahusiano yangu na yeye.
Karibu. Karibu dokta.
Mahusiano yetu kwa sasa yanaweza kuwa na zaidi ya miaka 8.
Makofi na vigelegele. Wachungaji tumsamehe. Tunaelewa sisi ni vijana.
Nilikutana naye kipindi tukiwa high school pale Mwanza Sekondari.
Makofi na vigelegele. Vijana mliosoma Mwanza Seko, punga mkono kama mpo hapa wewe. Sasa je?
Kipindi hicho nilikuwa na ndugu yangu, tulikuwa tunakaa naye karibu, tunasoma sana.
Sawa, eh?
Naye kwa sasa ni daktari, yuko pale Sekou Toure hospitali ya mkoa.
Ulikuwa na ndugu yako
Nilikuwa na ndugu yangu wa damu.
naye ameshaoa.
Kwa hiyo ushauri wake bado hajaoa, lakini
Naye ana mahusiano kama ya kwako.
alisaidia katika kufanikisha zoezi la kumpata.
Makofi na vigelegele. Yuko wapi tumjue?
Anaitwa Elvis Zungu.
Elvis Zungu, Dr. Elvis Zungu. Seketule, kitengo cha kutungua majipu. Yuko wapi?
Yupo, nadhani atakuwa yuko kwa pale nje, lakini yupo na sisi. Walioko hapa mbele yangu.
Mpatie kwanza maiki na yeye akutambulishe. Ehe, bibi harusi. Hebu akakaua na kaonaga tu kwenye TV, mpatie wewe. Ehe, maiki hiyo ishike mkono kushoto, msogelee mume wako. Ehe, sasa wewe mtambulishe. Usimumunye maneno, usibane. Wenye vijiba vya roho wapambane. Tumeelewana? Bwana harusi na uko unatambulishwa na mke wako. Legeza miguu kama umepigwa rungu na Field Force. Twende kazi bibi harusi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmani wa barakatuh. Grace.
Napenda kuchukua wakati huu kumtambulisha kijana ambaye kwa mara ya kwanza nilikuwa namuita Kaka Imangasa.
Wewe umesikia hiyo? Wewe ngoja kaka Imangasa. Sasa sio kuona wewe unakuwa na kaka yako eti kaka Shija.
Mara ya kwanza nakutana naye nilikuwa kidato cha 5. Alikuwa ni mwalimu wangu.
Mwalimu alikuwa ni mwalimu wa nini?
Alikuwa kidato cha 6, mimi nilikuwa kidato cha 5, kwa hiyo nilikuwa ananifundisha.
Anakufundisha mimi kwa sawa.
Mpaka anamaliza kidato cha 6 alikuwa ni bingwa wa biology.
Mwamba, mpunga mkono. Mwamba huyu hapa. Mwamba huyu. Wewe sikuma, asante. Unajua bwana harusi duniani na mbinguni kuna vyeo hivi. Kuna Bwana Yesu na hapa duniani kuna bwana harusi ambaye ndio wewe. Mbinguni kuna mwamba wenye imara na wewe mwamba huyu hapa Dr. Emmanuel Ngasa.
Mara ya kwanza nakutana naye, nilikutana naye nikiwa nimevaa koti la kidaktari. Unfortunately mimi sikuwa daktari, lakini nadhani nilibeba ndoto yake ya kuwa daktari.
Okay, tuwapigie makofi. Unaweza ukatuambia mara ya kwanza unakutana naye, wewe ndio ulimuongelesha au yeye alikuongelesha, au uchokozi ukaanzia wapi? Acha tu wachungaji wajue, mtusamehe.
Tulipokuwa tukiripoti kidato cha tano, tulikuwa tunaambiwa watu ambao kwa sababu tunasema mwamba, yani yule mtu ambaye tunaambia nenda kwa fulani atakuelekeza.
Limwamba lenye akili dadeki.
Kwa hiyo walikuwa ni wale watu wanasoma asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Jumatatu.
Yuko bize na kitabu. Wewe madaktari piga kelele. Yaani unajua huyu anatakiwa ajengewe sanamu lake kabisa.
Kwa hiyo siku hiyo nilienda nikamwomba, nikamwambia kaka Imangasa, shikamoo.
Wacha wewe akakujibu marahaba.
Nikamwambia naomba unisaidie kusoma biology, ilikuwa ni topic fulani hivi, ni photosynthesis. Kwa akanifundisha, alipokuwa amenifundisha akaniambia kwani wewe unaishi wapi? Tulikuwa tumeongea jina langu, nilikuwa nimemwandikia kwenye karatasi, tulikuwa tukiwasiliana tu, tunakutana shuleni, mtu na mdogo wake.
Yes.
Lakini tunamshukuru Mungu leo nasimama mbele yenu nasema kaka Imangasa leo ni mume wangu.
Wewe dada, ngoja. Leo sio kaka Imangasa, ushindwe. Sema vizuri, sio kaka yako huyo.
Nimesema aliyekuwa kaka Imangasa leo ni mume wangu wa halali.
Hebu mtambulishe sasa, mtambulishe kwa mbwembwe.
Napenda kuwatambulisha mume wangu peke yangu, wa kwangu mwenyewe,
Ehe. Umiza mioyo ya watu, kuna watu wanateseka. Twende kazi.
kijana mtanashati, mume wangu wa halali Dr.
Wacha we.
Emmanuel Ngasa.
Makofi. Sasa nikuombe kwa huo utambulisho madhubuti, utambulisho bingwa, twanga busu kulingana na watoto unaohitaji kwa Dr. Emmanuel Ngasa. Mtwange busu kulingana na watoto unaowataka, hata kama ni 80 atapambana. Twanga busu, wachungaji wamehalalisha, Mungu kakubali, wazazi wamebariki. Namna hiyo twende kazi. Anasogelea tayari, msione aibu. Wacha wewe. Kwa hiyo bibi harusi unataka katoto kamoja tu. Umekuwa wa China. Wasukuma tuko hivyo. Haya, mrudishie maiki sasa. Bwana harusi, mshike mkono mke wako. Ehe, sogea mpaka kwenye meza wazazi wako pale. Ehe, hapo hapo. Hapo hapo. Ewa. Sasa naomba utoe utambulisho wako hapo. Tambulisha ndugu zako hapo, mke wako wajue. Karibu.